Kama nilivyokuambia, kama nilivyokuonyesha, viwanja vyote hivi ni vya marehemu bibi. Au sio bwana? Na ameshafariki, kesho ndo msibani. Sasa kuna vitu vya kununua. Kwa ndio maana nakwambia vyote hivi nakuuzia kwa milioni 5 tu. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Wewe leta tu milioni 5 vyote nakuachia chap chap.
Pesa haina shida.
Ndio.
Naomba hati kabisa ya kiwanja.
Ehe, dalali. Nataka hati yangu.
Sasa mteja wangu,
Dalali, nataka hati yangu.
Nani?
Tuna msiba.
Hati ya nini?
Uonekani wewe.
Rajabu, tuna msiba sasa. Mimi nimekwambia nina msiba.
Sikiliza.
Hati ya nini?
Oya, leo kama mbwa iwe mbwa.
Eh?
Ya nini?
Huyu asimjui ana dalali, eti dalali.
Huyu ni nani kwenye kiwanja changu?
Mimi kiwanja changu nimeuziwa hapa.
Hii no.
Kuna nini jamani?
Samani dadangu. Kuna watu wanapenda sana kuharibia biashara za watu. Hebu wewe unataka nini?
Mimi nimekuja huyu kaniuzia kiwanja mwezi.
Hata mimi kaniuzia hapa hapa.
Nimekuta namuuzia mwingine kiwanja changu na hajanipa.
Watu wengi sana wamepoteza hela kwa sababu ya uwekezaji holela. Unanunua kiwanja kwa nani? Una uhakika gani juu ya umiliki halali wa hilo eneo kutoka kwa mtu ambaye anakuuzia? Tuendelee kuwashauri kununua viwanja kutoka Rejao Real Estate ili kuepusha migogoro namna hii. Tunasema ukinunua kiwanja unapata na hati yako ya uhakika kabisa. Karibuni sana.